Bila kupoteza muda, mtu wangu wa nguvu, jana tuliachia wapi? Jana tuliachia pale tukimwona Sharon kama ameenda kuchukua pale nani ameenda kumchukua pale Neema pamoja na Kate pale kumuonyesha yule sistake Isabel. So tunaona pale tunamuona kidogo kidogo hivi Isabel bado ananipiga story na sistake, tumepoteleana kidogo. Tunamuona Sharon anaingia pamoja na Kate pamoja na nani pamoja na Neema. Neema akasema bila shaka wageni tumefika, lakini hatujakuja na zawadi. So Isabel akamwambia, Isabel ni ule shosho, akamwambia no, usikuwe na shaka, sometimes mtu huenda kwake bila zawadi. Sawa sawa, akasema ni sawa. Kidogo vile yule mama alimuona yule sistake Isabel akasema, wa wewe si ni mrembo, wewe si ni mrembo sana, wewe ndio Neema sio? Akasema ya ndio, mimi ndio Neema. Neema akasema pia, yo hope pia wewe ndio sistake Isabel. Akamwambia ndio, mimi ndio sistake Isabel. Akasema karibu sana, akasema asanti. So kidogo Isabel huyo mshosho akamwambia sasa unaweza keti chini. So akaketi chini, Sharon akaketi chini, pia Kate akaketi chini. But so yule mama akasema ameconcentrate kwa Naomi, kwa Neema hadi amesahau nani? Amesahau nani? Amesahau Kate. Hey, anamwambia we na si uko mrembo sana wewe. Hebu geuka kidogo. Kwa mrembo sana. Wewe ndio Neema sasa nasikia. Akasema ya. Uko mrembo na nasikia uko na watoto wawili. Uko na miaka ngapi? Akashangaa mama, vipi vipi vipi? Akamwambia niko na 38. Ati 38? Na nasikia tu uko na watoto wawili. Na vile unakaa young hivi. Aje? Uko very young. So Sharon akaingilia story. Ya, achana hapo kwa young, ni mrembo, yenyewe ni mrembo. Ni mrembo sana. So wakaendelea pale kuongea kidogo. Yule Kate akataka kujiwekea chai ama sijui alikuwa anataka kuwekea yule shosho kidogo hivi. Yule shosho akasema hapana, na kwa ukali. Akarudi chini. Sasa akauliza huyo ni Kate sasa. Kumbuka tuko pale kwa Isabel. So kidogo ule sister yake Isabel akamuuliza, vipi? Huyu ni msichana yako? Akasema hapana, huyu si msichana yangu. Huyu si nilikwambia story ya Mark kwamba Mark ameoa msichana mdogo. Huyu ndiye mke wake. Mama akasema hey, mambo kweli. Vipi? Mark anaendeleaje? Last tukimwacha alikuwa kijana mrefu hivi, handsome hivi nini. Sharon akaingilia story akamwambia hey, wacha sasa. Saizi ni mnene, mrefu, mnono kidogo, kijana handsome, ako fiti. So watu wote wakamwangalia wanashangaa vile ana describe we. Kidogo akaona Kate ameboeka, akamwambia sikuwa namaanisha hivyo, nilikuwa namaanisha hani sahi Mark ni mtu hata Kate akitembea naye pale Kate anajisikia vizuri sana. Kate anasikia vizuri sana at least wakitembea pale. So Shope anaendelea kuambia Neema, vipi uko umerembeka sana. Sasa ameconcentrate pale. Kuchukua ameconcentrate juu ya nini? Juu kuna kijana yake ako single. So na kutoa pale kidogo na kupeleka kwa ile duka kwa kina Jaden. Jaden yule kijana mwenye babake anaundanga simu pale. So tunaona Mark ameenda pale. So Mark kwenda pale kidogo akaambia, hey, baba Jaden maze pole, tangu niko na wageni sijamanage kuja kukuona, lakini naomba msamaha. Naomba msamaha sana kwa sababu nimekuwa na wageni. So akamuuliza, vipi sasa wageni wameenda vipi? Akasema hapana, wageni wako. Mke wako anaendeleaje? Vile alianza tu kumwambia mke wake hapo sasa akaanza kushindwa atamwambia vipi. Basi unajua Mark, maza ni vizuri sana kuwa na bibi bwana. Mtoto anakusaidia kazi zingine, unakuwa vizuri, unajienjoy. Sometimes unakuwa na time na bibi yako. Sasa hivyo ni vizuri sana. Bibi yako anaendelea vizuri sio? So kidogo Jaden pia akaingilia story. Akamwambia, na Uncle Mark bwana. Nilikutana na bibi yako anaendelea vizuri. So baba Jaden akauliza, na vijana siku hizi ni wasiri. Kwani unajua ulikutana naye wapi? Akamwambia, nilikutana naye hapo kwa garden kidogo akipiga akitembea tembea pale. Yeah, kidogo. Sasa anaendelea kumuuliza anaendeleaje? Last, alafu nikuulize, huyu Jaden sana anauliza Mark, nikuulize, nasikia wale familia ingine wale akina hii familia ingine nakwambia walikuwa masongo, nasikia walikuwa masongo sana. Ni nini kwani ili happen? Akasema walikuwa tu masongo lakini vitu ika happen, saizi wakapoteza kila kitu. Hapana. Sasa kijana akasema hapana, si hivyo Sharon hakuniambia hivyo. Sharon aliniambia walienda divorce nini nini. So Mark akasema kwani huyu Sharon kila kitu lazima aingilie. Pia mzee akasema pale, unajua Sharon pia ndiye aliniambia umeoa kasichana kingine kadogo hivi. Pia ni yeye aliniambia hivi vitu zote kwamba umeoa uko na kamtu hivi kadogo kadogo hivi karembo.
But ni mzuri bwana kukuwa na mtu. So Mark ndiye anashangaa kila mahali anaenda tu wamemwekelea yeye ameoa tu, ameoa tu. Anyway, but tunaona tuko na dalili kwamba kuna vile pia anataka nani, anataka Neema. So Jay akataka kuuliza sana kujua vipi babake. So babake pia akamwambia hapana, acha kuuliza mambo ya watu wazima sana, si nilikukataza kuingilia story ya watu wazima. Mark akamwambia "Ah, it's okay," na akamwambia sasa wali divorce alafu akatoroka. Yeah, ndio hivyo. Okay, kijana akaendelea kufanya shughuli zake. So akaendelea kuongea kidogo na kutoa pale na kurudisha pale kwa Neema wakiwa pale kwa yule shosho. So Neema akasema ah, manze sasa mimi nataka tuende. Ah, ule mshosho akamwambia ule mama mwingine mgeni akasema hapana, sasa ndio umefika tu sasa tena unataka kuchomoka. Akasema ah, yeye anataka kwenda, nataka kwenda kuangalia babangu akuwa ana feel vizuri. Oh, akasema okay, ni sawa. So tunaona huyo mshosho mwingine ambaye anakuanga na Sharon na akamwambia oh, na by the way nilisahau kukuuliza babako anaendelea aje. Akamwambia ako sawa. Okay, akamwambia ni sawa. So juu Sharon anajaribu kucheza deal na huyo mshosho mgeni mwenye amekuja, kuna jamaa anaitwa Jacob wa huyo mama ni ako single, so anajaribu kucheza, akaona deal ndio hii sasa, ni kufanyaje? Ni kujifanya huyo shosho mgeni anapenda picha. Sasa akasema Sharon, ati akasema Neema, hebu kaa karibu na nani? Kaa karibu na huyo mama, anapenda picha sana, anapenda memory sana. So akaenda pale akampiga picha, akamwambia hebu cheka, sema maize, sema chicken, sema sijui nini, hiyo yote. Hmm? Akamwambia hebu sema, hebu sema hii, sema hii, sema hii. So akamaliza kupiga picha. Kumaliza kupiga picha akasema sawa, natoka. So Kate ndiye anasikia vibaya. Kate ndiye anameza pilipili tu. So kidogo akatoka, kutoka tu hivi tu na nani, Sharon anaanza kusema hey, hizi picha si ni smart. Akaonyesha huyu mama, hey, mama akasema wow, na si hizi picha ni kali sana, ni smart sana. So Sharon akamwambia na by the way, hizi picha usisahau kuonyesha Jacob. Unaona vile unasema ni mrembo hivi, Jacob atasema ni mrembo mara mbili. Na hata hivyo usifanye si mchezo, vile ni mrembo hivi huku nje sasa watu wengi wanamkatia. So ukifanya mchezo utapata mwana si wako. So wewe utabidi ujikaze. Au huyo mtoto akamwambia usijali, mimi mwenyewe najua kucheza game kama hizi. Akamwambia ni sawa. Kidogo akamuonesha pia ule Sharon mshosho mwingine mwenye anakuanga naye. Akamwambia siko poa, akasema hey, na ziko poa. Na akamwambia basi very soon tutakuwa na harusi mbili. Shosho akamuuliza harusi mbili inamaanisha nini? Akamwambia harusi moja ya Neema, alafu harusi moja ya Guka ya nani? Ya Jason. Nafikiri sijui unakuanga unamtaka huyo mzee. Shosho akamwambia sasa unakuanga na shida gani? Hizo ni vitu gani unafikiri? Kama una vitu ya kusema. Akamwambia oh, sasa unajifanya na nimesikia vile umpeana instruction hapo. Kumbuka Neema akitoka akaambia Neema tengenezea mzee maji ya ndimu sijui na nini. Unafikiria sijasikia tu ukiambia Neema hapa ashughulikie mzee sijui nini atengeneze. Nafikiria sijui nini unakuanga unadai huyo mzee. Unajaribu kuficha hapa. So jana anamwambia wewe unakuanga vipi? Mbona unafikirianga vitu hakuna? Mbona kichwa chako inakuanga kwa vitu yenye hakuna? Anyway, na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa mzee nani, kwa Naomi pale, kwa Naomi rafiki yake Neema, mahali msichana Jojo ameenda. So kidogo ameingia kwa nyumba, kufika kwa nyumba akapata yule mzee ambaye ni lawyer pia kwa kina nani, kwa kina Jojo pale. Akapata yule mzee wake. Kumbuka mzee wake hakuwa hataki Jojo akuje pale juu Jojo ni stubborn. So kufika pale akawaona amebeba shopping nini kidogo anacheka wakiingia. Kidogo vile alifika akamwambia by the way sisi tumeshakula supper, sijui kama unahitaji kitu ni I prepare something small for you. Ah, mzee akasema hapana, nimekula some snacks, niko sawa. Akamwambia ni poa. So akaambia Jojo, wewe unaweza panda pale juu uende ufreshen, alafu after hapo nitaka kuongea na wewe. Akamwambia ni sawa. So mzee akamgeukia akamwangalia na macho fulani, akauliza mbona unaniangalia hivyo? Akaambia hapana, nakuuliza Jojo anafanya nini saa hizi wakati hapa? Akamwambia hapana. Sasa mimi ningefanya nini? Aliniambia ako na stress. Ako na stress akanipigia simu. Mimi ningefanya nini? So mzee akamuuliza okay, so anaenda kufanya nini? Akamwambia nataka kumuongelesha tukae naye. Kabla hajamaliza tukae naye hapa, akamwambia hapana, Neema ni mtu mkubwa, Neema ndiye anafaa asaongelee kitu kama hiyo, si wewe mwenyewe. Akamwambia sasa Neema ako na option gani? Neema hana option yoyote, atamsaidia vipi? Ni mimi tu namsaidia. Hakuna kitu atafanya. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale nyumbani kwa Mark. So pale nyumbani kwa Mark tunaona Neema anatokea jikoni amebeba some milk pale. So kutokea hivi anafunga mlango anakutana na Mark. Sasa hapo ndio story yenye nimekuwa nikikuambia inahapenia sasa, mtu wangu. Subscribe kama bado. Sasa bila walikutana hivyo kidogo karibu wagongane, Neema akamwambia I'm sorry. Yeye pia akamwambia I'm sorry. Akamwambia oh ni sawa. So Neema akamwambia anaweza kuletea maziwa kiasi, akasema yeah niletee. But design Mark aliangalia Neema akienda, aha, kurudi, Mark aliamua kupiga mistari mtu wangu.
Akamwambia thank you, na akamuuliza vipi, umeamua kuweka huyo mtoto? Akamwambia yeah. So unamaanisha utajifungua wakati mmoja na Kate? Akasema sijui, but umeamua kuweka. Neema akasema yeah, juu ni damu yangu, utafanya vipi? Damuweka. So Mark akamwambia I think huyo mtoto atakuwa lucky sana. Akamuuliza vipi, mbona unasema hivyo? Akamwambia hapana, ni kwa sababu yani sijui niweke vipi. Hivyo ndio anasema sijui niweke vipi, lakini itakuwa mtoto wa baraka sana sana. Akamwambia Mark, acha kufanya kile wakati mimi na feel niko right. Akamwambia yeah, uko right, kwa sababu huyo mtoto atakuwa wa baraka sana, kwa sababu wewe you're a good mother. A good mother, but ukiangalia macho this time round, you're a good mother. Na Neema pia akaanza kusmile pale, akamwambia yeah, that is what I feel. Na akaambia Neema, I don't know if you're feeling what I'm feeling. I don't know kama una feel kenye na feel. Akamwambia na feel mazee wewe ni angel na Mungu anakuanga na kila kitu mazee, anakutanishanga watu kwa wakati wake, kwa muda wake. So najua Neema ashikanishi. Najua Neema kwa akili yake anajua huyu jamaa ni husband wenyewe, but mimi na wewe tunajua hakuna, huyu ni jamaa tu. So jamaa akajitetea pale kidogo, anamwangalia nini kidogo, akaangaliana kama 30 second hivi kidogo, mtu wangu you see miss kama 30 second hivi. Nakumbuka kuna huyu mshosha amepiga picha pale, anapelekea kijana yake mapicha pia kutazama pale, so itakuwaje? Subscribe kama huja subscribe, kwa sababu mambo inazidi kuwa moto. So wakaangaliana pale kidogo, Wakaangaliana pale kidogo hivi, nikajua bas mambo ndio hiyo sasa. So nakutoa pale kidogo na kupeleka wapi? Na kupeleka pale kwa Naomi, mali Jojo yuko sasa, kwa rafiki yake Neema. So kidogo tunamuona anaenda anampata pale mtoto akiwa pale bedroom kidogo. Mtoto akamwambia anyway, mazee, nataka kuambia kitu moja. Akamwambia sawa, niambie. Nimetamani kuja kuishi na wewe sana. Naomi akamwambia ni sawa, juu ndio kitu pia alikuwa anataka. Akamwambia ni sawa, hakuna shida, hapo kuna room yako, uko comfortable, uko fiti, and good night. Hiyo ndio kitu alitaka kumwambia na ameshapata kutoka kwa nani? Kutoka kwa Jojo mwenyewe. Akamwambia lakini sasa shida mamangu. Akamwambia ina shida, nitaongea na mamako. Na akamwambia good night. So kutoka hapo akaenda akapata yule mzee ambaye ni mzee wake, kuna vile amejaa mjua wako anataka story ya Jojo kwa nyumba. Akapata ameweka volume anawatch news kwa juu. Akamuuliza vipi, mtoto anataka kulala, kwa nini umeweka news kubwa? Huoni amechoka? Huoni amechoka hivi vipi wewe? So akapunguza news na akamuuliza wewe vipi, unatakaje na huyu mtoto? Akamwambia nataka kuishi na yeye mpaka wakati atamaliza shule. Akasema wewe uko sawa, huyu mtoto si wako, decision hufai kumake peke yako, mtoto ni wa Neema. So kidogo nani akasikia wakigombana, Jojo akafunga mlango akawasikiza. So mzee akamwambia wacha hizi vitu zako na nimekukataza, huyu mtoto si wako, mtoto ni wa Neema. Neema mwenyewe atafanya decision, si wewe unajifanyia decision, sawa sawa. Na mtu huyo akawa anasikiza pale. So mtu huyu mama na akasema hapana, yeye Neema saizi hakuna vile atamshughulikia. Mimi ndiye naweza mshughulikia, na hii ni kitu nimetamani sana kutokea kitambo. Sawa sawa. Na mtoto anasikia vitu zote. Mzee akasema hebu funga huo mdomo wako, kwa sababu sitaki kuisikia tena na sitaki kuisikia tena tena. So na kutoa pale kidogo na kupeleka pale kwa Neema. Sasa Neema pia leo ameamua kujibu mambo yake nani? Mark. Alijibu vipi? Sasa tunamuona pale sitting room tunaona Mark ameketi chini, Neema ameenda pale amemletea maji. So kidogo tunatoka pale, tunaona pia mzee anaingia na kijana na Kate pia anaingia. Sawa? So kuingia hivyo tunamuona kijana kwanza akakuja amebeba ile, kuna ile nini Mark alimpatia akasema hii kitu yote kujiita kushtua. Akaambia madhe akamuuliza Neema akamuuliza vipi mbona umeamka? Akaambia kwani umekuwa na dream mbaya? Akasema nimekuwa na dream mbaya, mtu fulani alikuwa amekuja kurumia lakini nimemkimbiza na hii nini? Na hii kivimbo. Akaambia Uncle Mark, maze ina work. Akamwambia yani nilikwambia hii ina work vizuri sana. Akamwambia sawa sawa. So kidogo Mark akamwambia kuja unihug, akamhug, akaenda akahug mama yake, kukaa akamchukua akaenda. So kidogo akamwambia good night. Kila mtu ameenda, ibaki Neema na yeye na Kate. Kidogo Mark akaambia Neema, Kate pia good night Kate. Kate although alitoka na ile mauchungu. So kidogo Naomi akaambia Mark, mazee unaweza kuwa father mzuri, you can be a good father.
You can be a good father. We, Mark pia akasikia vizuri. The way nakuona una handle mazee watoto, naona kabisa uko na discipline fiti, mazee unaweza alikuwa baba mfiti sana. Anyway, akablush kidogo hivi, Neema akanotice pia ameblush. Okay, akamwambia okay, good night Mark. Wakati anaenda hivi akasikia a respond kutoka nyuma, good night to Neema. Tone imechange. Mtu wangu tone ikichange unajuanga. We, Neema akaangalia nyuma juu akajua akasikia hiyo sauti ni zile za mapenzi. Hii sauti ni zile za mapenzi. Au sio? Okay, so na kutoa pale kidogo na kurudisha pale kwa Naomi. So imefika asubuhi kidogo, unaona namuita Jojo. Jojo, breakfast iko ready, come. So Jojo kushuka pale, hakuwa anashuka. Kumbe Jojo vile alisikia akiongelelewa, aliamua kubadilisha mind yake, akakuja na vitu zake zote. So amekuja pale kidogo, Naomi akamuuliza vipi, mbona unabeba kila kitu? Akasema hapana, nimeamua kuchange mind yangu. Akamwambia si nilikuwa nadhani tutakaa the whole weekend. Akasema hapana, nimechange tu mind yangu, nimeona nitoke tu leo. Of course Naomi amesense tu ni kama Jojo alisikia hii story tukiongea. So tunamwona mzee anafurahia sana. Naomi pia akaangalia mzee wake pia akajua mazee amefurahia sana, but Naomi anasikia vibaya sana, hakuwa anatarajia kitu kama hiyo. So George anataka kuenda, akamwambia hapana, what about mazee tukunywe breakfast basi alafu ndakupeleka. Alitaka kuenda, akamwambia ni sawa, akakaa chini aka have breakfast pale. Breakfast kaendelea pale, hakuna communication sasa ni yetu, anaangalia vile mzee anafurahi nini nini kidogo kidogo. So nakutoa pale na kupeleka pale kwa yule Sharon. So kwa yule Sharon alikuwa na msichana wake wamekaa hapa, akasikia mtu anagonga mlango. Ni nani? Shosha amekaa. Shosha amekaa kama amefurahi, anacheka. Sharon anamuuliza nani? Sharon anamuuliza vipi Shosh, umefurahi? Kuna kitu imenipita? Akamwambia huwezi amini. Huwezi amini. Kumbe zile picha ulikuwa unapiga hapa, kumbe zilikuwa picha za maana. Hey, imagine sister yangu amenipigia simu amesema Jacob amependa Neema sana. Jacob amependa Neema sana mpaka hata saizi anataka kumuona. Hata unasema nini? Hebu kuja polepole, huyo ni Sharon. Hebu kuja polepole. Ama hii news umeniletea kama imepoa. Hebu kuja polepole. Najua ni news kubwa sana. Tulia, hebu niambie vizuri. Akamwambia sona ameniambia anataka kuja kumuona. Akamuuliza lini? Huyo ni Sharon. Akamuuliza hata saa hii. So Sharon was like, kwani Jacob alikuwa anashoashwa tu anataka kupata mtu tu haraka haraka hivi? Alikuwa tu na haja ya mtu haraka haraka hivi. Sasa Shosha akamwambia we, hata mimi nashangaa hako, yaani wanataka kumuona hata saa hii. Wakaanza kupanga like sasa tutafanyaje? Sharon akaanza ujanja. Anyway, tutafanyaje? Nitaambia Sham na tutawalika hapa alafu tena niulize Neema kama atakuwa free. Akasema tena hii hapana. Ama ingine ni tumwambie twende niende niulize Neema kama anaweza patikana. Akasema hiyo hapana. Ama tufanye hivi juu Mark amekuja, twende tuambie Mark, ama mimi na wewe twende mpaka huko tuambie nani? Tuambie Neema. Akasema hapana, bado haiwezi work. Akasema basi tufanye hivi, ama juu Mark amekuja saa hii, twende tumwambie sister yako anataka kuja kumuona juu hajaonana kwa muda mrefu. Shosha akasema by the way, hiyo ni idea fiti. Hiyo itakuwa idea poa sana. Hiyo itakuwa idea poa sana. Juu kitu ya maana hapa ni Sharon, ni Neema, wana nani na Jacob. So msichana akaingilia, msichana wake akamuingilia, akamuuliza niko nasikia nini? Mbona siwaelewi kenye mnaongelelea? Mnaongelelea vitu gani sielewi? So mama akamwambia mimi mambo ya mtoto mdogo kuingilia story ya watu wakubwa ndio sitaki. Hebu funga huo mdomo wako. So msichana akamwambia hii kitu yenye mnajaribu kupanga haita work. Kitu mnajaribu kupanga haita work. Sawa, hii haiwezi work. Najua Jacob ni wako, anaambia yule shosho mwingine, but kenye mnajaribu kupanga haita work. Yeye shosho akasema na by the way, inakaa kitu unasema ni kweli. Sasa Sharon akamwambia, wewe sasa unakubaliaje na mambo ya mtoto? Mtoto anajua vitu gani? Hebu tulia, mtoto anajua vitu gani? Na nimekuambia hebu amuka hapo utoke uende. Na akamwambia bado mnaongelea Sharon nani Neema? Hebu mwachane na hii story. Na msichana akamfukuza akamwambia toka nje, na akatoka akaenda. So Shosha akamwambia pia na naona hii story na tukifanya hivyo na Neema akatae. Akaambia kwani Jacob anakuja kufanya nini? Hakuja kumalizana na mtu, sana kuja tu kuulizia mtu. Sana kuja tu kuulizia mchumba wake hivyo tu.
Okay, na kutoa pale na kutoa nje pale kidogo. So pale nje tunaona Neema, Jojo anakuja na Naomi wanakuja home, ma shopping nini kidogo. So huyu mtoto akitoka hivi akakutana ni kama anataka kuambia Jojo hiyo story sasa. So kidogo akaambia Jojo, "Mambo poa, nataka kuongea nawe kidogo." So kidogo akamwambia Neema akaambia Naomi, "Auntie, unaweza nipelekea hizo vitu huko ndani? Unaweza nipelekea hizo vitu huko ndani, niko nakuja saa hizi." So vile alibaki nao kidogo akaangalia nyumba akasema, "Aki nikiangalia hii nyumba tu nasikia kupigwa. Yaani nikiangalia tu hii nyumba nasikia sijui nifanye nini. Hmm? Nikiangalia tu hivi." So huyu msichana mwingine akamsimamisha pale. Sasa alikuwa anataka kumwambia. Hmm? Anataka kumwongelesha. But sasa kipindi yetu itakuwa inaishia hapo. Tutakuwa tunaanzia hapo siku ya kesho. Hey, watu wangu wa nguvu, kipindi chetu itakuwa inaishia hapo ya Thursday. Kenye naomba tu kutoka kwako mazee, unaweza subscribe pale, alafu itakuwa ni vizuri tena sana mtu wangu wa nguvu. Of course kama kawaida I go by the name Presenter B and kama kawaida niko ndani ya J Presenter JB kama kawaida. Anyway, till next, mazee mimi nawapenda sana. Kitu naomba sana ni kusubscribe tu pale, alafu itakuwa fresh tena sana. Anyway, good night, good morning, good evening, inategemea utawacha saa ngapi. Au sio mtu wangu nguvu, lakini subscribe, subscribe, subscribe and subscribe.